Yes, bana, mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora ya sogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambavyo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mambo kama mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo nitakumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya mama mzazi wa Zuchu, hapa namzungumzia bibi ya DJ Omar Kopa, nguli wa muziki Mendoka Tarabu huko visiwani Zanzibar bana, kumshushia kichambo bwana dada Mange Kimambi all the way from Marekani. Hii ni baada ya Mange Kimambi bwana kuendelea kumchafua mamake na Zuchu, lakini pia kuendelea kumchafua Zuchu kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni kutokana na taarifa ambazo zinaendelea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii kuhusiana na bwana mkubwa Diamond kutangaza tarehe ya kufunga ndoa na mwanadada Zuchu na kusema kwamba kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani lazima atahakikisha atafunga ndoa na Zuchu ili kuwaziba midomo wale wote ambao wamekuwa wakimzungumzia vibaya mwanadada Zuchu kwa mitandao ya kijamii, kuonekana kwamba amekuwa akijing'ang'aniza kwa bwana mkubwa Diamond, amekuwa akijipendekeza, amekuwa akiforce ndoa kiasi kwamba Diamond hana mpango na Zuchu, ila Zuchu amekuwa akilazimisha hayo kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Diamond bana ameprove wrong kwa kuwatangazia watu ya kwamba anafunga ndoa na mwanadada Zuchu huyu ambaye amekuwa akimzungumzia vibaya kwamba amekuwa akiforce mahusiano kwa bwana mkubwa Diamond. Kwa hiyo tumekaa na kusubiri ya kwamba kabla ya mwezi mtukufu Ramadhani bana Diamond na Zuchu lazima watafunga ndoa. Ni kitu ambacho kiukweli imekuwa kikitrendi na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Na hili bwana mkubwa Diamond kwa mujibu wa kile ambacho amekizungumza amesema kwamba yuko serious na wala hatani kama yale ambayo aliyazungumza kipindi cha nyuma ya kwamba atafunga ndoa na Zuchu alafu hajafunga naye ndoa, lakini kwa hili ambalo amelithibitisha bwana mkubwa Diamond yuko serious na soon as possible anaenda kufunga ndoa na mwanadada Zuchu. Sasa baada ya Diamond kuzungumza hayo bana, mamake na Zuchu hapana mzungumzia bibi ya DJ Omar Kopa kama vile amefurahishwa hivi na tukio hilo, kwa sababu hakuna mama ambaye asiyefurahia kuona mtoto wake anafunga ndoa, na wazazi wengi huwa wanapenda kuona watoto zao wakifunga ndoa na wanaume sahihi. Na kiukweli bana Diamond na Zuchu huenda wawili hawa bana ni sahihi, kwa maana kwamba mara kadhaa wamekuwa wakigombana lakini wamekuwa wakirudiana kutokana na yeye amekuwa akiendelea kutrend kutoka jamii. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba mama yake na Zuchu amekuwa akifurahishwa na hiki kuona kwamba Diamond ndiye mwanaume sahihi kwa mtoto wake, na alizungumza yeye mwenyewe mama yake na Zuchu bibi ya DJ Omar Kopa kwa kusema kwamba huu mwaka bana hautaisha, lazima Zuchu atafunga ndoa. Hili swala bana alishalitabiri muda mrefu sana, japokuwa hakuweka wazi ni mwanaume gani ambaye anaenda kufunga ndoa na mtoto wake, na ndio hili ambalo limethibitishwa kwamba Diamond ndiye ambaye anaenda kufunga ndoa na mwanadada Zuchu. Kwa hiyo wale wote ambao wamekuwa wakimchukia Zuchu kwa katika mahusiano na bwana mkubwa Diamond, itoshe tu kusema kwamba aibu itawashuka, kwa sababu Diamond kwa hili yuko serious. Ni kauli ambayo mamake na Zuchu bana alisha kuzungumza kwenye moja interview ambayo amefanya na moja chombo cha habari kwa Tanzania juu ya ambayo amekuwa akiendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Licha ya mamake Zuchu mara kadhaa amekuwa akikataa kusema kwamba sijui amtambui Diamond kuwa mpenzi wa mtoto wake, kama vile kuwavulagiza hivi baadhi ya mashabiki, lakini yeye mwenyewe moyoni mwake anaelewa tu ya kwamba Zuchu na Diamond ni mtu na mpenzi wake, na hakuna mtu ambaye asiyefahamu ya kwamba Zuchu na Diamond bana ni mtu na mpenzi wake, japokuwa yeye mamake na Zuchu mara kadhaa kama vile amekuwa akipinga, lakini upingaji wake umekuwa kama vile wa kinafiki hivi. Sasa baada ya haya ambayo amekuwa akiendelea kutrend kwenye jamii ya Diamond kutangaza kwamba anafunga ndoa na mwanadada Zuchu, kiukweli mamake na Zuchu kama vile ameonyesha kufurahia juu ya hiki ambacho kinaenda kutokea soon as possible, kwa sababu mwanae bana hakuwahi kufunga ndoa na mwanaume yote yule, na Diamond ndiye mwanaume wake wa kwanza, na yeye mwenyewe Zuchu alishakuweka wazi kusema kwamba hakuwahi kuwa na mwanaume zaidi ya bwana mkubwa Diamond. Tokea amekuwa katika mapenzi na Diamond hakuwahi kutamani wala kufikiria kwamba kuna mwanaume mwingine ambaye anaweza akazidi viwango vya bwana mkubwa Diamond. Kwa hiyo dhahiri kwamba haya ambayo Diamond ametangaza, tunakaa na kusubiria kwamba Diamond anaenda kufunga ndoa na mwanadada Zuchu kabla ya mwezi mtukufu Ramadhani. Sasa on the other side, kwa mwanadada Mange Kimambi bwana, kiukweli ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakichukia sana kumuona Zuchu akiwa katika maisha ya bwana mkubwa Diamond, na sio tu Mange Kimambi, hata mamake na Diamond, familia nzima ya Diamond imekuwa ikimchukia sana mwanadada Zuchu kuwa katika mahusiano na bwana mkubwa Diamond, licha ya kuwa yeye mwenye Diamond kama vile ameendelea kujipiga kifua, kutowasikiliza nini ambacho amekuwa akimwambia yeye, anaamini tu Zuchu ndio sehemu ya maisha yake. Na hata kipindi fulani hivi kulikuwa kuna taarifa kwamba Diamond bwana aliletewa mwanamke wa kufunga naye ndoa na mamake. Mwanamke huyo alikuwa anajulikana kwa jina la Sofia, lakini Diamond alimkataa, na mamake Diamond alidiriki kusema kwamba yuko lazi kumlipia mahari mtoto wake ili amuoe mwanamke, lakini Diamond amemkataa yeye, amechagua kuwa na mwanadada Zuchu tu. Sasa itoshe tu kusema kwamba Diamond na Zuchu bana, maisha yao bana, sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza akayafupisha katika swala zima la masuala ya mapenzi kwa upande wao, kwa sababu mara kadhaa wamekuwa wakigombana, lakini baadaye wanakuja wakirudiana. Sasa Mange Kimambi juu hizi taarifa ambazo zimeendelea kwa mtandao wa kijamii, amekuwa mara kadhaa akizungumza kwa mtandao wa kijamii kumchana makavu mamake na Zuchu, na kama vile kumshushia kichambo hivyo kwa kumwambia kwamba mamake Zuchu pamoja na Zuchu wamekuwa wakitumia nguvu za kishirikina kumloga Diamond ili aendelee kumpenda aweze kujipatia kipato, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinamfanya Diamond ampende Zuchu, kwa sababu Zuchu hana muonekano kuwa na Diamond, lakini Diamond asikii wala haambilii kwa Zuchu. Diamond anadiriki kuto kumsikiliza hadi mamake mzazi, amekuwa akimsikiliza mamake na Zuchu, bibi ya DJ Omar Kopa, kumwoa mwanadada Zuchu. Kweli ni kwamba hakuna kitu kinacho Endelea hapa kati zaidi ya masuala ya ushirikina, kuidhirisha ni kwamba kwa hiki ambacho kizungumza Mange Kimambi amekuwa akimtuhumu mara kadhaa mama yake na Zuchu kwamba amekuwa akitumia nguvu za kishirikina kumfanya Zuchu bana ampende Diamond. Sasa hiki kitu bana kama vile sio kizuri, kwa sababu huwezi kuforce mapenzi bana. Mtu anampenda yule ambaye, amini, mtu anakuwa naye katika mahusiano yule ambaye anampenda, lakini kwa upande wa Zuchu na mama yake wamekuwa wakitumia nguvu za kishirikina kumfanya Diamond ampende Zuchu kwa kitu ambacho sicho bana. Ni kitu ambacho Mange Kimambi amekuwa akikilalamikia mara kadhaa kwa mtu wa kijamii, kumtuhumu mama yake Zuchu Bibi Juma Kopa na mtoto wake Zuchu wamekuwa wakitumia nguvu za kishirikina kumloga bwana mkubwa Diamond ili aendelee kumpenda. Sasa mamake na Zuchu siku ya jana bana ameamua kuvunja ukimya na kumjibu mwanadada Mange Kimambi kwa kumwambia kwamba wewe mtoto, naomba unikome juu ambacho umekuwa kikizungumza kwa mtandao wa kijamii mara kadhaa kusema kwamba sijui mimi natumia nguvu za kishirikina kumfanya Diamond sijui ampende Zuchu. Itoshe tu kusema kwamba nimeanza kuliona jua kabla ya kwako, na tokea nimeanza kuliona jua sikuwahi kujua uchawi na wala sikuwahi kutamani kuwa mshirikina, kwa sababu hata maadili ambayo nimelelewa mimi, maadili yetu ni ya dini ya Kiislamu, haya juu ya mambo sikuwahi kuwa na ushirikina na wala sikuwahi kufikiria kuwa na ushirikina hata siku moja. Sasa kwa haya ambayo amekuwa akiyazungumza, itoshe tu kusema kwamba una yako ndoa ya Zuchu na Diamond, wao ndio ambao wanaifahamu. Sasa mimi kwa nini mnanihusisha mara kadhaa kuhusiana na ndoa ya Diamond na Zuchu? Hebu naomba mnipumzishe basi. Ni kauli ambayo alizungumza mama yake Zuchu juu ya ambaye amekuwa akiendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii baada ya mwanadada Mange Kimambi all the from Marekani kuonekana kwamba mama yake Zuchu anahusika na moja nyingine kumloga bwana mkubwa Diamond ili aendelee kumpenda mwanadada Zuchu. Ni kitu ambacho kilikuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii kutokana na hiki ambacho kinaonekana kwamba baada ya Diamond kutangaza ya kufunga ndoa na mwanadada Zuchu, Mange Kimambi kumind kuonekana kwamba kama vile mama yake Zuchu anahusika na moja nyingine katika swala zima la kushirikina kumloga bwana mkubwa Diamond ili waweze kumpenda mwanadada Zuchu. Na Mange amekuwa akimshauri mara kadhaa mama yake na Diamond, Bi Sandra aka Mama Dangote, naye pia azunguke kumtengeneza mazingira mwanae, asipojiangalia mwanae atapotezwa maboya. Ni jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi mfuatiliaji wetu Bio Media, nini ambacho nakiamini kuhusiana na hiki ambacho msogezea? Unahisi kwamba ni kweli mama yake Zuchu na mtoto wake wanatumia nguvu za kishirikina kumfanya Diamond aweze kumpenda mwanadada Zuchu, au Mange Kimambi amezungumza haya tu ili mradi kumchafua mamake na Zuchu pamoja na Zuchu mwenyewe, kwa sababu hataki kumuona Zuchu akiwa katika mahusiano na bwana mkubwa Diamond? Drop a comment hapo chini kwenye comment section juu kama msogezea. I hope enjoy mtafikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa kama kwa trend hapa Bio Media, ambacho naomba tu ni kuendelea kusana nasi bana kwa kubonyeza neno kwa subscribe. This is the voice of Just Andrew, the most expensive presenter for Bio Media. Baki nasi for more updates.